Simu ya kwangu.
Twende nikushike mkono nikushushe. Twende mafuta. Namunguza bibi yangu na taa.
Bibi yake na Chief Godlove bwana huyo hapo.
Umeviona hivi hapa
Amekuja kumfanyia surprise.
Haya ni mafuta ya kula. Huu ni mkaa, lakini huu mkaa ni juzi niliingia ndani nilikuta kuna mkaa. Huu tunampelekea Mabele. Hapa kuna mchele. Hapa kuna hebu njoo mshushe, eh? Nimeona kuna mkaa ndani. Njoo hapa.
Njoo tushushe.
Njoo hapa Shusheni.
tushushe.
Upande wa hiki nipige mkono.
Kidumu kimoja. Hapa kuna gunia moja la kwake, gunia moja la
Kwani kama mdogo mdogo mdogo. Njoo huku.
Mama foto.
Shika.
Watu wengi wananiuliza maswali. Sasa leo nataka wewe ndio unijibie maswali yao wanaouliza.
Wewe nitakujibu maswali mimi.
Sio mimi. Maswali yale ya mimi. Yaani nilikuwaga mtoto wa aina gani nilivyokuwa mdogo. Watu wanatamani kujifunza. Kwa hiyo leo nataka wewe bibi yangu ndo useme. Ngoja kwanza tutoe nani. Sasa hivi bibi mwacheni kwanza. Tutoe kwanza hivi vitu vishuke hapa. Vishuke kwanza hapa.
Ha. Halo.
Bwana, kama ambavyo unaona vitu hivyo vinashuka, ambavyo Chief Godlove amefanyia surprise bibi yake ambaye ndio amemlea na kwenye makuzi yake.
Huu mchele sasa. Hawezi wakawa unapewa tu watu wa Mbeya wa Dar, alafu wewe bibi yangu hauli wali. Huu ni wali. Huu wali nilikuwa natakiwa nikuletee toka juzi. Huyu usiku nilipompigia simu alinikasirisha nikazira. Ila leo nimeamua tu wewe ngoja nilete. Naambia niletee vitu, anasema vua. Huu ni mchele Mafoto. Umeuona? Unawaza nini?
Nani pigania mkono?
Eh? Unawaza nini Mafoto? Eh?
Kilo 400.
Kilo 400. Nao ndani kabisa wao.
Huu ingie kabisa ndani. Huko.
Achia kwanza.
Chumba hiki hapa hiki.
Hawaonyeshe gi.
Sema tumia nguvu yako peke yako. Moja moja. Shika bora.
Mafoto. Nimeleta hivi vitu kwa ajili ya kula nyumbani, lakini pia ni sadaka yangu kwa yale ambayo umeniombea mwaka jana. Mwenyezi Mungu kanibariki, nimepata kidogo ambacho nimekipata ni hiki, lakini pia nimewaita hawa ili pia kuwafanya watu wengine wasisahau kwao, wasisahau walikotokea, kwa sababu baraka ndiko zinakotokea. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua hivi, ningepeleka kwa shehe, ningepeleka kwa mganga wa kienyeji, ningepeleka kwa mchungaji, lakini nikasema hapana, nipeleke fungu la 10 kwa bibi kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu kanibariki. Ule mchele mwingine tunampelekea mama nyumbani, lakini hivi vingine vyote ni vya kwetu hapa nyumbani. Umeelewa Mafoto? Kabla ya maswali ya watu kukuuliza, nataka uniombee kwanza. Maji yale ya kanisani umekuja nayo yapo hapa nyumbani? Hamna, lakini si unaweza ukaniombea tu kawaida. Basi ngoja nipige magoti uniombee Mafoto. Nibariki mjukuu wako. Kesho nina sherehe pale, wananchi nataka ni fly nao kidogo, nalo ni kama shukurani kwa kile ambacho wananiombea, ingawa najua kuna wazuri na wabaya, lakini wazuri imeonekana wana nguvu kuliko wabaya, kwa sababu mabaya hayanipati kwa sababu ya baraka zako, lakini pia na baraka za watu wengine. Mimi ni chief kwa watu wengine, lakini kwako ni mjukuu wako ambaye naheshimu na nakuheshimu na umenilea. Ulikuwa una uwezo wa kunibagua, ulikuwa una uwezo wa kunitupa, kwa sababu watu wote walinikataa, nilikuwa naonekana mtoto mtukutu, lakini wewe umenilea mpaka nimekuwa hivi. Kwa hiyo nashukuru bibi yangu, Na hivi nimevileta kwa ajili ya shukrani yangu, sio kwamba ndio nimemaliza. Endelea kutoa shukrani yangu kadi Mungu anavyonibariki. Kwa hiyo nahitaji baraka zako bibi yangu, nimekuja miguuni mwako, naomba unibariki.
Asante. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kuwa toka miaka mingi sikuelewa kuwa Godi atakuwa mtu wa aina gani. Alikuwa mtukutu, shuleni hakutaka, alikuwa anakimbilia kwenye miti mpaka babu yake akamwambia Siza, alikuwa anaitwa jina la Siza. Siza, kwa nini unafanya hivyo? Mtoto alishindwa kujibu. Kumbe kichwani mwake kuna mambo mengi yanayomfuatilia. Sasa nakuomba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uvibariki vitu hivi alivyoniletea. Wewe Mwenyezi Mungu ndio unaelewa, mimi sielewi na anakovitoa hivi vitu, lakini wewe Mwenyezi Mungu unavielewa, kusema anatoa mahali gani huyu Godi. Na kuomba Baba, mbariki kazi yake anayoifanya, hata wenzie waendelee, sio yeye peke yake tu, hapana, hata wengine waendelee kwa kupitia Godi, kwa kupitia wewe Mwenyezi Mungu unavyombariki hivi vitu mpaka leo ameniletea. Yaani nashindwa namna ya kusema kwa huyu mtoto, nashindwa kabisa kabisa. Godi sikutegemea kuwa atakuwa hivi, lakini sasa wewe Mwenyezi Mungu umembariki, ameniletea hivi vitu, na kuomba aendelee kutoa hata kwa wengine anakotoa. Nilikuwa nashangaa tu kwenye magari, anasema Godi eti anatoa mchele huko, anatoa mafuta. Nikasema sijui na michezo yake ya huko huko. Lakini sasa wewe Mwenyezi Mungu umemleta mpaka hapa nyumbani, yaani miujiza ya kule ameileta hapa nyumbani. Na kushukuru Mungu, nasema asante kwa huyu mtoto. Endelea kumbariki, endelea kumpa uzima, endelea kumpa nguvu na utashi na mawazo haya anayeyawazia yeye pamoja na wewe Mwenyezi Mungu. Mimi yangu ni haya, tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu.
Amina.
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu mwenye baraka, amina.
Amina.
Bibi samani, umemwombea kijana wako, lakini hapo na mimi niulize kidogo swali samahani, lakini na kwenye stori zangu ulizozisikia ni kwamba wewe pia umemlea sana kijana wako Godi. Na kwa sasa hivi sisi tunaamini ni kijana ambaye ana kipawa kikubwa sana, kwa maana kuna watu wengi sana na kuwafungua pia kwa namna ambayo amebarikiwa. Labda katika malezi ambayo ulimlea na ukuaji wake, alikuwa na hiyo hali tokea anakuwa?
Hakuwa na hali hiyo alipozaliwa, basi tumemlea, tumemkuza, mara kama akawa mdhaifu mdhaifu, tunampeleka hospitali, kumbe mwenzetu ana yake. Mwenyezi Mungu ndiye amembariki.
Sawa. Kabla ya yote Mafoto, kuna kitu mimi huwa kinanisumbua kwenye maisha yangu.
Kuna mambo ambayo huwa naambiwa juu juu kwamba wakati nazaliwa kuna mambo ambayo yalitokea au yalionekana. Mi nimezaliwa kwa miezi mingapi?
Wewe umezaliwa kwa miezi 12.
12.
Kama sijakosea miezi 12, ambapo watoto wote tunazaa miezi 9.
9.
Lakini wewe ulizaliwa na miezi 12. Hospitali unazaliwa ukatoka na meno mawili.
Na yale meno mlinikata?
Hayo meno tu wakatoa tu wakang'oa, kwa kuwa yanakuwa kama plastiki, yakatolewa. Hujakuwa na meno ulitolewa.
Nilipozaliwa wakatoa meno.
Wakatoa meno.
Okay. Sawa basi jamani, mi naomba bibi asiulize maswali mengi kwa sababu ashachoka. Naomba tumruhusu aende akapumzike.